Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media ikiripoti kutoka jijini Mwanza. Na swali kubwa katika siku hii ya leo ni kuhusu naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amemwagiza meneja wa wakala wa majengo mkoa wa Mwanza TBA Mhandisi Moses Urio kuhakikisha ifikapo Machi 20 mwaka huu anakamilisha ujenzi wa jengo la mama na mtoto lililopo katika hospitali ya mkoa huo Sekou Toure ili wananchi waweze kupata huduma za afya. Kasekenya amesema hayo jijini Mwanza alipotembelea maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo lenye ghorofa 5 ambalo hadi sasa ujenzi wake umefikia asilimia 94. Kwa upande wake, kaimu meneja wa TBA mkoa wa Mwanza Mhandisi Moses Urio amesema amepokea maelekezo hayo na kuahidi kuyatekeleza.
Mtu ambaye anajenga ambaye ni TBA ahakikishe kwamba inapofika tarehe 20 ya mwezi wa tatu, tarehe 20 ya mwezi wa tatu mwaka huu, awe amekamilisha kazi zote ambazo najua mpaka dakika hii yuko kwenye asilimia 94 ya ujenzi mzima. Awe amekamilisha hiyo kazi na kukabidhi Wizara ya Afya ili Wizara ya Afya wahamishe wagonjwa na huduma hapa, halafu waendelee, kwa sababu ambako wagonjwa wako leo ndio kutabomolewa ili tuanze kujenga majengo makubwa zaidi ya hili. Hiyo kazi ya Mama Samia. Sasa tusiwacheleweshe sisi halafu tukaona tumekuwa ni kikwazo. Kwa hiyo maagizo kwa meneja wa TBA mkoa wa Mwanza, hakikisha jengo hili tarehe 20 unalikabidhi. Na kwa sababu ubora umeonekana hauna shida, bado katika kukamilisha kwako uhakikishe kwamba unakamilisha kwa ubora huo huo. Nadhani hilo ndo agizo kubwa sana. Lakini pia hakikisha miradi mingine tusipoteze muda katika kuikamilisha hii miradi. Kuna swala la muda, lakini kuna swala la ubora. Kwenye swala la ubora kwa kweli nimeongea hata na watumiaji wanasema hawana shida.
Kama wakala wa majengo, kwa niaba ya mtendaji mkuu wa TBA tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ambaye ndio msimamizi wa taasisi yetu. Kwa hiyo tunaahidi kufanyia kazi kwa weledi na kama jinsi alivyoelekeza. Tarehe 20 mwezi wa tatu kwa kazi zilizobakia, tunategemea kuwa tutakuwa tumemaliza kazi zote na kumkabidhi mtumiaji ambaye ni Wizara ya Afya.
Sisi kama watumiaji tulikuwa tunawia hata kama ingekuwa mapema, tuko tayari kutumia hizi wodi. Kama ulivyosema, tunawiwa kwamba hii wodi ikamilike mapema ili wagonjwa walioko huku au huduma zinazotolewa kwenye majengo ya zamani zihamie kwenye majengo ili jengo hili sasa, na tuanze kubadilisha Sekou Toure, tuanze kujenga majengo mengine mapya. Mheshimiwa Naibu Waziri, niseme sisi tuko, maandalizi yako tayari, vifaa vya kuhamishia huku viko tayari na vile ambavyo vinapeleka viko katika hatua za manunuzi. Kwa hiyo hiyo tarehe 20 uliotupa inatupa muda mzuri zaidi wa kujiandaa vizuri zaidi, lakini kwa hili kwamba hiyo tarehe 20 wanapotukabidhi jengo ni ndani ya wiki moja sisi tutakuwa tumeanza kutoa huduma katika jengo hili jipya ambalo utakuwa umetukabidhi.